Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa sasa niko hapa na taarifa inayohusu usajili ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Ikiwa Simba inakwenda kumaliza msimu huu na ikiwa imebakiza takribani mechi 4 tu ili kuweza kumaliza msimu huu, basi ni kwamba mabosi wa Simba Sport Club na baadhi ya maskauti tayari wameshaanza kutafuta baadhi ya wachezaji ambao watakuja kureplace wachezaji ambao wanaweza wakaondoka. Pia wameanza kutafuta wachezaji ambao wataenda kuboresha kikosi hicho kuelekea michuano mbalimbali ya msimu ujao. Sasa taarifa tulionayo ni kwamba Simba Sport Club imeweza kufanya mawasiliano na aliyekuwa beki wa zamani wa Young African Sport Club anayejulikana kwa jina la Juma Shabani, beki huyu kutoka taifa la DR Congo. Hasa ni kwamba kabla ya Juma Shabani, hapo mwanzo Juma Shabani alikuwa anaitumikia timu ya Young African Sport Club, lakini mwishoni mwa msimu wa 2022-2023 aliweza kuachwa na matajiri hao wa Jangwani. Hivyo basi alikaa kwa muda bila timu, lakini baadaye aliweza kuonekana katika viunga vya Azam Football Club ambapo alicheza kwa muda mfupi, lakini baada ya muda mfupi pia aliweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, sababu zikiwa hazijulikani na hazikuwekwa uwazi. Sasa ni kwamba Simba Sport Club licha ya Juma Shabani kukaa nje muda mrefu bila kucheza, wanamhitaji katika kikosi chao kwa sababu ya uzoefu mkubwa alionao katika michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na African Football League. Kwa sasa Simba inapambania kuweza kujihakikishia kwamba itaenda kushika nafasi ya pili ili iweze kushiriki michuano hiyo ya klabu bingwa, na kama itashiriki michuano ya klabu bingwa basi watamhitaji kikubwa na kwa zaidi Juma Shabani kwa sababu ni beki mwenye uzoefu na michuano hii mikubwa, kwa sababu alishawahi kucheza vilabu vikubwa kama vile AS Vita kwa kiwango kizuri sana, na hapo ndipo Yanga walipomuona, na alipotua Yanga pia aliweza kuwatumikia wananchi hao kwa kiwango kikubwa sana na kuwasaidia kuchukua makombe mbalimbali kama ya ligi pamoja na ngao ya jamii pamoja na kombe la shirikisho. Sasa ni kwamba viongozi wa Simba tayari wameshaanza kufanya mawasiliano na Juma Shabani kuhakikisha kwamba wanaweza wakapata saini yake ili aweze kuwatumikia wanamsimbazi hao katika msimu ujao. Pia viongozi wa Simba wameridhia na wako tayari kuweza kunasa saini hiyo, na ni kwamba muda mfupi toka sasa, muda mfupi kuanzia sasa, aidha baada ya ligi tu kukamilika, basi mabosi wa Simba wataenda kukaa meza moja pamoja na Juma Shabani kuweza kuzungumza suala hili la usajili pamoja na maslahi binafsi ili kuweza kuhakikisha kwamba Juma Shabani atakwenda kuvaa nguo za Simba Sport Club katika msimu ujao. Kama dili hili litakwenda kutiki kama viongozi wa Simba Sport Club wanavyotaka, basi ni kwamba Juma Shabani moja kwa moja atakwenda kuyatumikia wanasimba katika msimu ujao katika mashindano mbalimbali. Yetu macho tu, msimu unakaribia kuisha. Hivyo baada ya msimu kuisha, mambo yote yatakaa wazi zaidi. Wewe kama mwana Simba, wewe kama mwana Yanga, wewe kama mdau wa soka Tanzania, je, unaonaje Juma Shabani atakuwa na mchango zaidi katika kikosi au Simba Sport Club itafute beki mwingine mwenye ubora zaidi kuliko Juma Shabani? Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, bonyeza alama ya subscribe kisha weka alama ya kengele. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa, bye bye.